Mheshimiwa, kwa ajili ya maneno hayo mafupi na mazuri, Mungu akubariki sana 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 sana. Wapendwa wangu, katikati yetu bado tunaye mama yetu mpendwa Rose Muhando, bado hajaimba. Lakini pia tunaye Joel Lwaga in the house. Bila kusahau tunaye kakaangu mpendwa Ambwene Mwasongwe. And guess what? Wakati huu naomba on stage nimkaribishe Rose Muhando. Sijasikia kelele ya mama Rose Muhando jamani. Baada ya Rose Muhando, Joel pamoja watafuatana. Karibu, karibu mama yetu Rose kwa ajili ya kuimba. Anza na inakuletea nyingine.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Yeye aliyemupiga Farao kwa mapigo 10. Kwa maana hakuna jina jingine kwetu ambalo litupasalo sisi kuokolewa. Hilo linapotajwa shetani tumbo moto, huyo amejikwaa sasa, ameanguka. Bam! Haleluya. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo.
Yes.
Nilidhani kama ndoto, haya haya, kumbe ndivyo ulivyo. Umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma, kumbe ndivyo ulivyo. Never, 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 never no. Maisha yangu yamekwenda viral, Yesu amenifunga namba sirio, adui zangu wamebaki na vilio. Ha, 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 ha. I am a fighter. It is better. I am a fighter. It is better. Nitapindua agenda, nitaharibu agenda, nitazifuta agenda, nitaharibu, nitang'ang'ana ng'ang'ana kama defender. No retreat, no surrender. Hallelujah. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Umekuwa baba kwetu siku zote toka tumeanza kazi hii mpaka leo. Asante sana waheshimiwa wote, mawaziri, mkuu wa mkoa na viongozi wote mlioongozana pamoja kuja kwenye hili tamasha la mtoko wa Pasaka na Christina Shusho. Shusho, Mungu akubariki sana. Endelea kusimama, endelea kupambana, endelea kupigana, endelea kusonga mbele, endelea, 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 endelea. Haleluya. Mmoja akisimamisha nguzo na wengine tunaenda hapo, tutakaa hapo, tunajua tunafurahi. Maana sasa hii tungeenda wapi? Tungeenda wapi? Mimi nikuulize wewe ungeenda wapi? Lakini nashukuru Mungu aliyetufanya tumekuja hapa na tumekuwa salama. Si ndio? Haya, asante. Sasa DJ.
Asante, asante sana DJ, asante. Ukianza anza kwa mimi napenda kelele kidogo. Mheshimiwa, tafadhali nisamee bure. Haleluya. Naomba tuongeza kasauti kale kadogo, hivi vyombo bado vipya. Haleluya. Wapi vigelegele viwili? Ha!
Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Mpeni Bwana
Haleluya. Hakunaga mtu amewahi kutajwa akatangazwa kwamba amekufa akafufuka akashinda kifo na mauti, isipokuwa mwanaume anaitwa Yesu, simba wa kabila la Yuda, shujaa wa msalaba, mshindi wa kaburi. Pigia Yesu vigelegele vizuri. Wewe
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe. Yesu, nateswa sana kwa ajili yako Baba, niokoe mikononi mwa watu wabaya, fanya hima unisaidie. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu, unibebe, Yesu, unibebe, mikononi mwako niwe salama. Nimechoka peke yangu, safari ngumu ni ndefu, nibebe, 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 Yesu, nibebe, nibebe, Baba, nibebe, Yesu, nibebe, mikononi mwako niwe salama. Macho yangu yamedhoofu kwa machozi, kwani mateso yangu hayapimiki kwa mizani. Kwa kuwa aliyenitukana siyo adui yangu, bali ni rafiki yangu tuliyejuana naye sana.
Tulifanya nini?
Tulikula pamoja, tulisali pamoja, kanisani pamoja. Bwana asifiwe kwa sana. Kumbe mwenzangu walikusudia kuniangamiza. Yesu, Baba, Yesu, Baba, Yesu, kweli nimeamini adui wa kwanza ni yule wa nyumbani kwako. Yesu, Baba, Yesu, Baba yangu, hata niliyewasaidia nao wamenishuhudia uongo. Yesu, Baba, Yesu,
Haleluya! Pigia tena mfalme wetu kelele nzuri. Haleluya! Weka mikono juu namna hii.
Security agenda, siri agenda, security agenda, siri agenda.
Bado bado sijasikia tena.
Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kwani Mungu sio mzungu, hafitinishi na machungu, hakuninyima langu fungu. Amepindua agenda, ameharibu agenda, amezifuta agenda, amepindua agenda.
Tena wapi vigelegele vya Gen Z? Cha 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 cha.
Bado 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 bado, nasema hamujaona bado. Mawazo ya Mungu ni fumbo, remember. Akili za Mungu ni fumbo, remember. Wachawi ongezeni bando, wapigieni wa kibondo, wabadilishe na mitindo, sio kila siku kuruka na ungo. Mpigieni na mabondo, akome kuruka na mafundo. Neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la Shikongo. Yeye hachunguziki, ni mwamba hatikisiki, wala hapendi kiki, anapenda sifa na muziki. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo.
Wapi kelele? Weka mikono.
Siri agenda. Security agenda. Siri agenda.
Ya mwisho tunamaliza, twende.
Never, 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 never no. Adui zangu hawanipati ngo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu wamebaki na video.
Come on, here we go.
I am a fighter. It is better.
Wewe.
I am a fighter. It is better. Nitapindua agenda.
Wawache.
Nitaharibu agenda.
Tena.
Nitazifuta agenda.
Mama.
Nitaharibu, nitang'ang'ana kama defender.
Nitang'ang'ana
Nitang'ang'ana kama defender. No retreating, no surrender. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. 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 Security agenda. Siri agenda. Security agenda. Siri agenda.
Bado sijasikia makofi tena.
Hallelujah. Asante sana. Jamani, mbarikiwe na Yesu.
Ni ngumu sana kuaminisha watu kwamba Rose Muhando alikuwa anaimba tangu wakati sisi ni wadogo. Nguvu ya Gen Z kabisa. Wakati waheshimiwa wana, naomba mniruhusu nimkaribishe.
Hodi Tanzania, hodi Arusha.
Alikuwa anachanjwa usiku, lakini baada ya kufika mlima maombi, Piga Yesu makofi mazuri.
Yeye anachanjwa, hiyo ishu ikaisha.
Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kutoka Mombasa, Kenya, anatua jijini Arusha. Hii ni maalum kabisa kwa ajili ya sherehe za miujiza ya maadhimisho ya mwaka mmoja wa mlima wa maombi uliopo Arusha, Tanzania, chini ya mtumishi wa Mungu utukufu kwa Bwana, mtoto wa kiroho wa Pastor Ezekiel.
Tangu mwaka 79 baada ya mlima maombi kuja, haujaanguka tena.
Nikapona. Kuka.
Ni tarehe 11 na 12 mwezi huu wa 4. Leta wagonjwa wenye shida na mateso, na Yesu Kristo atawafungua, atawaponya na kuwaweka huru.
Yote ambaye kuna tatizo la ulemavu wakati wa kuinuka kutembea, inuka na utembee.
Mahali ni VETA Old Joro, mlima wa maombi, karibu na stendi mpya Bondeni City. Kushiriki mkutano huu, piga simu namba 0756 22 56 81.